Kitabu cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe.
Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Mwandishi ni Sheikh Abdallah Saleh Farsi.
Ndio.
Ule ukurasa wa 13. Naanza ukurasa wa 12 nasema, basi Mtume akafanya hofu.
Sikilizeni huko mnakosema eti alienda kwenye pango la Jabali Hira, eti alitokewa na malaika. Mwenyewe Muhammad kwa kauli yake anasemaje?
Basi Mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo, mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweweseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunisuga.
Ndio. Leta maneno. Ndio. Sawa. Ndio.
Bibi Khadija pale pale alimbakiza, akamwambia, wacha hayo, siyo yatakayokuwa hayo, wala huwezi kuchezewa na mashetani.
Akamwambia, Ndio. Ndio. Angalia, Muhammad anamwambia nimetoka kule, nimekakwa mbavu, nimeharibiwa akili na mashetani na wamenichezea na wamenizuka. Mkewe anamwambia no, hakuna kitu kama hicho, wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Leta maneno.
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani. Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa kama zako.
Ndio.
Wewe unatazama vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya hata watu wasiokuwa wako.
Ndio. Hata Leta maneno.
Unawadhihirishia watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo.
Twende.
Unafanya hivi na unafanya hivi.
Wapo ndani mtu na waifu.
Furahi ndugu yangu,
Furahi ndugu yangu Muhammad.
Furahi ndugu yangu, tua moyo wako.
Ndio.
Wallahi mimi naona umekwisha kuwa mtume.
Naona si huyu hapa mtu wa kwanza kumtangaza Muhammad kwa mtume. Mkewe. Wallahi mimi naona Muhammad hakuna aya wala cha nini Bibi Khadija analianzisha kutangaza habari za utume. Wallahi mimi naona ushakuwa mtume wewe mume wangu. Alienda wapi Bibi Khadija?
Inaendelea kusema. Inaendelea kusema. Mmemsikia bibi huyu?
Ndio.
Mke mama. Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake, Bwana Waraka bin Naufal.
Sawa.
Padri wa Kinasara. Akamjibu haya.
Ndio.
Yule padri akamwambia, utume huo.
Unaona, huyu ni mjomba wake naye anamwambia Bibi Khadija huo ni utume. Mungu wakati huo hajawahi kusema kitu hicho wala hajawahi kuzungumza wewe Muhammad mtume wangu. Lete maneno.
Utume huo.
Ndio.
Kisha pata utume mumeo. Bahati yako.
Wakati mwenyewe amesema kule nimechezewa na mashetani, wamenizuka, wameniharibu akili, anaambiwa hapana, huo ni utume. Tende.
Anaambiwa bahati yako.
Ndio.
Upesi Bibi Khadija akarejea nyumbani.
Akarejea kwa mumewe.
Na alipoamka mtume alimwambia, twende kwa Waraka.
Akamwambia Ndio.
Akamsimulia alivyoyaona na yaliyokufika.
Ndio. Sawa.
Wakaondoka mguu kwa mguu.
Sawa.
Mpaka kwa huyo bwana mkubwa.
Ndio.
Mtume akamhadithia yote hayo.
Akamwambia bwana Waraka.
Bwana Waraka akamwambia, nakubashiria, nakubashiria Muhammad huo Ndio utume.
Anamwambia ni Waraka bin Nawfal, nakubashiria kuwa ni nini? Sikilizeni Waislamu, Bwana Waraka bin Nawfal bibi mjomba wake na Bi Khadija na Bibi Khadija mwenyewe wamembashiria Muhammad na kumtangaza kuwa mtume. Sasa ndio maana Qur'ani nzima hamna kauli ya Mungu ya kusema wewe ni mtume wangu. Kuna kauli taarifa tu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasema nani? Kwa nini Mungu akisema huyu ni mtume wangu mimi, wewe ni mtume wangu mimi? Hebu sikiliza za Qur'ani imewatupa Bwana Waraka bin Nawfal na Bibi Khadija, maana hao sasa ndio wasemaji kwenye Qur'ani, na Mungu wenu mnasema amepwekeshwa, hana mshirika, ni mmoja tu, hayuko katika tauhid. Twende kitabu cha Qur'ani sura Nisa aya 79.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika unatoka nafsini mwako.
Ndio. Sikiliza aya hiyo, twende.
Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo. Nasi, nasi tumekupeleka kwa watu Kuwa mtume na Mwenyezi Mungu Ni shahidi wa kutosha.
Angalia kundi lile la watu wawili, na sisi kuwa nani? Na Mungu nani? Wewe ukija hapa utuambie hawa waliompeleka Muhammad kuwa shahidi hili kundi hili, nasi ni akina nani ili Mungu awe shahidi? Kwa sababu macho ya Mungu yanamshuhudia kila mtu mema na mbaya. Nataka kuwa mtume, mimi sikuhusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad, hebu twende Qur'ani 5:25 51.
25:51 inasema, na kama tungetaka,
Unaona sasa Bibi Khadija na Waraka bado wanalonga.
Na kama tungetaka,
Yaani ni kundi la watu wawili wanakwamba kama tungetaka
tungekupeleka katika kila mji,
tungepeleka katika kila mji,
tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kuwa
Na Waraka. Kama tungetaka tungempeleka kila mji mwonyaji, lakini tumekuleta wewe kuwa mtume kwa watu wote. Mungu hahusiki. Bwana Yesu na asifiwe. Tatizo ni moja ambalo limebakiwa ni kwamba Muhammad bin Abdullah bin Mtwalibu katika maisha yake kuonyesha kwamba kuwa mtume wa Mungu alilogwa mwaka mzima, na mambo ya Waislamu hamwambiwi. Twende Qur'ani hiyo hiyo chapa ya 8 fungu kurasa 977.
977.
Hapo Qur'ani mnayo. Angalieni mfuatilie jinsi mtume wenu alivyologwa. Mtume wa Mungu kweli analogwa. Mimi hapa nimetupiwa uchawi mara kibao na nikusoma, lakini nimeshindikana, maana ninaye Yesu. Leo mtume wa Mungu nalogwa. Leta maneno.
Nasema athari ya uchawi juu ya mtume S.A.W.
Ndio.
Swali la pili lijitokezalo kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanya dhidi ya mtume S.A.W naye akawa mgonjwa.
Leta maneno. Ndio. Ndio.
Na ili kuiondoa athari hiyo ya uchawi, Jibrili alayhi salam alikuja na kumpa maelekezo mtume S.A.W ya kusoma sura hizi.
Katika Qur'ani kuna sura mbili za mwisho, surati Falaq na surati Nas. Zinaaminika kwamba Muhammad alipewa azisome aondokane na uchawi. Bado aliendelea Muhammad kulogeka. Leta maneno.
Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hilo kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa, basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu kama mtume S.A.W aliweza kuathirika kwa uchawi na kwa mujibu wa hadithi hizi kweli huo ulionyesha athari yake.
Ndio. Na nini? Ndio. Uchawi Sikilizeni Waislamu, maliza.
Basi hatuwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani,
Yaani mimi hapo mezani na mashehe mnaonisikiliza kokote mliko, hampaswi kukaidi wala kukana juu ya kulogwa kwa Muhammad, kwamba
maadui waliweza kumfanya mtume S.A.W aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi.
ndio Naam.
Na katika mafundisho yake,
Yaani katika mafundisho yake ndio haya sasa, homa inaondoa dhambi.
mambo mangapi yatoka kwa Allah
Hawajui mashehe na nyinyi hamjui mambo mangapi yatoka kwa Allah na mambo mangapi yatokana na uchawi.
na mangapi na mambo mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake.
Ndio
Si hayo tu,
wanakuambia sio hayo tu, yapo ya ziada,
bali pia wasema kuwa baada ya kutambua hayo kuwa ni kweli, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa mtume S.A.W alishawishiwa kuwa utume kwa mauzauza ya kinjozi, kuwa alimjia malaika.
ndio ndio hata Sikiliza, kwa nini yakini kwamba wakati ya kumjia. Unaona, hata utume jamaa wanakuambia tuna wasiwasi kwamba aliweza kushawishiwa kwa minjozi ya kiuchawi kwamba kamjia malaika kampa utume wakati hakupewa na malaika. Kuti bovu Waislamu, njooni kwa Yesu Kristo, Mungu aliye hai, muondokane na balaa hilo. Amen.
Amen.
Maliza.
Inaendelea kusema, inaendelea kusema katika nusu ya pili ya mwaka huo, katika nusu ya pili ya mwaka huo inasema mtume S.A.W akaanza kujihisi kama vile si mzima.
Nyema temkipa vipi? Ndio. Yaani Muhammad akaanza kujihisi sio mzima vile.
Siku 40 za mwisho wa mwaka huo zikawa mbaya zaidi, lakini athari kubwa kabisa.
Mbaya zaidi. Subiri, sikilizeni, habari iko ndani ya Qur'ani, tafsiri ya Abdullah Saleh Al-Farisi aliyekuwa kazi mkuu wa Mombasa, Kenya pamoja na Zanzibar, chapa ya 8 ukurasa wa 977. Fuatilieni jinsi mtume wenu alivyologwa. Habari hizi msikitini hamwelezwi, maulama wamewaficha, kwa sababu mkielezwa Uislamu wasambaa wanakuambia utakuwa umeza ashia. Bwana Yesu asifiwe. Maliza.
Inaendelea kusema athari kubwa kabisa ilisababishwa na
La sio raha. Asante sana. Kwa hiyo dakika zetu 25 tumeshawakilisha vyema juu ya mada leo kwamba Muhammad si mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Sasa wakati huu ni wakati wa kuwapa nao ndugu zetu ambao wamekuja kutetea mada hii, tuwasikilize dakika 25 jinsi wanavyoongelea ndani ya mada leo. Karibu mwenyekiti mwenza, utupe mwalimu naye atuwakilishie pande yake dakika 25. Karibu.
Karibisha Mr. Kosi asimame kutetea hoja.
Allahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, naona wenzetu wanajifanyaga wao ni Waislamu, eti sisi sio Waislamu, wao ndio Waislamu. Naona kimya. Salamu ya Mungu haisikii.
Amani ya Bwana iwe juu yenu. Ndio, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio hiyo hiyo. La, ndio lugha hawajawafundisha Kiarabu. Mada yetu ya leo kama mlivyosikia, ndugu zetu ndio wenye mada yao, wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wanakataa kwamba si mtume wa Mwenyezi Mungu, wakisema kwamba katumwa na nani? Mbona wao hawajui ametumwa na nani? Lakini cha ajabu, mimi nilitegemea huyu mwalimu wa Kikristo angetoa aya hii hapa, mtume sio mtume, au Muhammad si mtume, au hakutumwa. Lakini anasema tu kwamba sio mtume kwa maneno ya mdomoni mwake. Nilichomuona mimi amelalamika, malalamiko yake yanahusu kwa nini mtume amerogwa. Kwa hiyo mtume akirogwa basi hawi mtume kwa kuwa karogwa. Sasa je, yule anaouliwa kabisa tusemeje? Watu wanamkamata wanamuua, huyo tusemeje? Allahu Akbar. Yaani hiyo ni kuonyesha wazi kwamba nyinyi mna upendo tu bila kuwa na yakini kichwani mwenu nini mnasema. Wewe toa aya, mtume sio mtume, sio useme alirogwa. Sasa je, yule anaouliwa vipi? Au msomaji, Luka 11:47 49. Piga 50 kabisa.
Aya, Luka 11 17 19, si ndio?
Luka 11:47 mpaka 50.
47 19. Aya. Luka 11 47 mpaka 50.
Inasemaje? Hiyo mwingine kauliwa kabisa. Ile si nabii kwa sababu kauliwa. Hebu soma.
Inasema hivi Luka 11:47, ole wenu kwa kuwa mmejenga, ole wenu kwa kuwa mmejenga maziara ya manabii na baba zenu ndio waliowaua.
Aha. Ndio. Aha.
Basi washuhudia na kuziridhia kazi za baba yenu, kwa kuwa wao wawili.
Hapo hapo. Waliwaua, ehe.
Inasema kwa kuwa wao waliwaua ni nanyi mwajengea maziara.
Mnawajengea maziara. Hapo tulia hapo kwa lolote. Yesu anawaonya Waisraeli walikuwa wanajenga makaburi ya manabii waliouliwa zamani. Yesu akasema nyinyi huko kuyajenga maziara hayo, ole wenu, na nyinyi mnashuhudia kwamba mko pamoja na baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua na nyinyi mnawajengea maziara. Endelea.
Naendelea kusema ya 49, na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu.
Aha. Aha. Ilisemaje? Aha. Ndio. Aha. Aha. Wote iliyomwagika tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Tosha basi hapo. Kwa hiyo Yesu akasema ole wao wale walioua manabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa mtume wetu kurogwa tu, baada ya mngesikitika watu wabaya wanamroga mtume, nyie mnafurahia kwamba arogwi. Sasa ikiwa mtume arogwi, hao wengine walikufa vipi? Tena sikilizeni kwanza, Luka wewe Yohana 18:22
Yohana 18:22.
inasemaje?
Nitasoma 18:22 inasema, nimeipata.
Aha. Aha.
Inasema hivi, basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi.
Inasemaje? Hapo hapo. Sasa Yesu, kwa kawaida tunamfahamu Yesu huwa ndani yake anasema kwamba yuko nani? Yuko Mungu. Sasa Yesu ndani yake yuko Mungu. Anasema Baba yu ndani yangu. Kwa hiyo Yesu ndani yake yuko Mungu. Alafu akapigwa kofi na mtu. Ina maana Yesu Mungu wote kofi. Mbona msikitiki hapo? Mtu tu huyo dhaifu kampiga Yesu na Mungu wake kofi. Leo tunarogwa mnafurahia. Mchawi wenyewe nani? Matendo ya Mitume 13:9.
Matendo ya Mitume
13:9. Huyo mchawi wenyewe huyo.
13:9 anasema, nimeipata.
Ehe. Umeipata?
Walipokwisha kupita katika Katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar.
Ndio. Nani jina? Yesu. Huyo mtoto wa Yesu. Bali Yesu. Mtoto wa Yesu mchawi. Endelea.
Naendelea kusema mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Mtoto wa Yesu mchawi. Ndio.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Haya yametosha. Kwa hiyo ndugu zetu, mnasema maneno ambayo mimi sikuelewa kwa nini ametoa aya za mtu kurogwa. Ungesema kuhusu kurogwa, Yesu mwenyewe alirogwa. Mathayo 4:1.
4:1 inasema, Nimeipata.
Inasemaje?
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ili hapo hapo. Mchawi mkubwa ni nani kama sio Ibilisi? Yesu amekamatwa na Ibilisi hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo habari ya kurogwa mtume hatima yake ilikuwaje? Ndio tusome habari ya kurogwa mtume. Wanayo hapo. Inasema ukurasa 978.
Unasoma mwenyewe?
Nasoma mwenyewe.
Haya.
Katika nusu ya pili ya mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kujihisi kama vile si mzima. Siku 40 za mwisho wa mwaka huo zikawa mbaya zaidi. Tunaendelea. Wake wa utume. Ama kuhusu wadhifa wake wa utume, hamna cha kupotosha, cha kusumbua au ubadhirifu uliotokea katika kutekeleza kazi ya majukumu yake. Hamna hikaya yoyote, yani hadithi yoyote isemayo kuwa katika kipindi hicho alisahau aya yoyote ya Qur'ani au alisoma aya yoyote isivyo au kukengeuka lau kidogo katika mafundisho yake, katika mkutano na hotuba zake, au kusema kuwa neno fulani ni wahai ambapo halikuwa wahai, haikutokea, au kukosa hata sala moja ya faradhi. Naudhu billahi min dhalik. Kati hayo lingemtokea, kungetokea vurumai na bara ya Arabu yote ingekuwa yule mtume ambaye wangemsifu, wangemponda, yani yule mtume ambaye hamna nguvu zake za utume katu hazikuathirika hata chembe. Ni katika maisha yake ya binafsi tu ndiyo aliendelea kuhofu baada ya kuhisi athari ya huo uchawi. Mwisho siku moja alikuwa katika nyumba ya Bi Aisha radhiallahu anha, Allah amsaidie, akapata usingizi au alisinzia katika hali hiyo, na baada ya kuamka akamwambia Bi Aisha radhiallahu anha kuwa alimuomba Mola wake, alimbainishia. Bi Aisha radhiallahu anha akauliza, ni nini hicho? Mtume akajibu sallallahu alaihi wasallam, watu wawili wanaume, yaani malaika katika umbo la wanadamu walimjia, mmoja alisimama upande wake kichwani na mwingine upande miguuni na kitandani. Mmoja akauliza, kimemsibu nini? Mwingine akajibu kuwa amefanyiwa uchawi. Kisha akauliza kuwa kitu gani? Akaambiwa alifungiwa uchawi huo. Jibu likawa kwamba alifungwa katika kitana na nywele ndani ya karara la mtende dume. Akaendelea kuuliza kwa vitu hivyo vilikuwa vimewekwa wapi? Jibu likatokea lilikuwa kwamba vimewekwa chini ya jiwe kwenye sakafu ya kisima kiitwacho Dhirawan au Dharwan ambacho ni cha Bani Dhura. Akauliza, pafanywe nini kuhusu jambo hilo? Mwingine akajibu kuwa kisima hicho kikaushwe na kisha vitu hivyo vitolewe hapo chini ya jiwe. Sana, lakini tukifupisha hapa, inasema watu jamaa. Ama kuhusu madai kuwa hii inaathirisha tuhuma.